E bwana, tetesi za usajili ndani ya klabu ya Yanga zinaendelea kupamba moto na Yanga ni moja kati ya vilabu ambavyo imeendelea kuhusishwa na baadhi ya nyota. Sasa moja kati ya nyota ambaye ameendelea kuhusishwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga ni Allan Okello, mchezaji wa klabu ya Vipers na timu ya taifa ya Uganda. Sasa tetesi zinaeleza kwamba Allan Okello tayari ameshakwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Yanga na tayari Allan Okello pia ameshakwisha kufollow ukurasa wa klabu ya Yanga, lakini pia kumfollow rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Sasa bwana Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga, wakati akifanya interview na moja ya chombo cha habari bwana, aliulizwa kuhusiana na tetesi ambazo zimeendelea kumzungumza kwamba kuna mchezaji ambaye anamfuatilia, na haya ndiyo yalikuwa mazungumzo yake na majibu yake.
Who is the next young Ugandan player to wear that Young African?
Very, very soon. Get ready, my brother. If it's not this January, it's going to be June.
Big, big player?
Yanga is not going for junior players. Huh?
Yes, sir.
We have obligation in front of our members and fans. We have obligations in front of our supporters. We will bring the best player from Uganda.
Very, very soon.
Very soon.
All right.
E bwana, kupitia kauli hiyo pengine unaweza kuwa umeng'amua kitu, kwa sababu anasema ni kweli kama mchezaji huyo hatotua kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi wa kwanza, basi mwezi wa sita huenda akatua. Na alipoulizwa pia kuhusiana na kumpenda Allan Okello, alisema nampenda sana Allan Okello, nilimfuatilia kwa muda mrefu kabla hajaenda Algeria. Nakumbuka 2019 nilienda Uganda kumfuatilia yeye na Bobosi Byaruhanga pamoja na Mustafa Kizza. Kama si Januari basi ni Juni nitamsajili mchezaji kutoka Uganda. Hayo ni maneno ya Engineer Hersi. Kwa hiyo zile tetesi ambazo zimeendelea kumhusisha Allan Okello kutoa ndani ya klabu ya Yanga, kutokana na majibu ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, huenda lolote likatokea mwezi wa kwanza au kusubiria dirisha kubwa la mwezi wa sita. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya tetesi ama taarifa kuhusiana na zile tetesi ambazo zinamhusu Allan Okello ambaye ameendelea kuhusishwa na klabu ya Yanga. Lakini tetesi nyingine ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Yanga imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa TRA United, zamani kama Tabora United, Emmanuel Mwanengo. Emmanuel Mwanengo ni mshambuliaji wa pembeni anayemudu nafasi ya winga kwa maana ya namba 11 pamoja na namba 9 kama ilivyo kwa Clement Mzize. Kwa Mwanengo ni mchezaji mzao mwenye miaka 23 tu na ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kutua ndani ya klabu ya Yanga. Ukiachana na taarifa hiyo ama tetesi hiyo ambayo inamzungumza Emmanuel Mwanengo, tetesi nyingine ndani ya klabu ya Yanga ni tetesi inayomzungumza Adama Coulibaly, mchezaji wa klabu ya Al Hilal kutoka kule Sudani. Bwana, unaambiwa rada ya Jangwani imewaka. Adama Coulibaly anaangaliwa na Yanga kwa pendekezo la kocha Pedro Gonçalves kama dili likikamilika. Bwana Adama Coulibaly ni moja kati ya nyota ambao pia wanatajwa kutoa ndani ya klabu ya Yanga, na nikukumbushe msimu uliopita wakati Yanga wanacheza klabu bingwa barani Afrika wakiwa kundi moja na Al Hilal, Yanga akifa goli 2 pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Adama Coulibaly ni moja kati ya nyota ambao waliingia kambani kwenye mchezo huo. Kwa hiyo agent anathibitisha ni kweli Hersi anapambana kuinasa saini ya Adama Coulibaly wa Al Hilal ya Sudani. Mazungumzo kati ya mchezaji na Hersi yameenda vizuri na mchezaji yuko tayari kujiunga na wachezaji na wananchi. Bwana Pedro Gonçalves anamhitaji haraka iwezekanavyo, huku taarifa zikieleza Adama Coulibaly ndiye chaguo la kwanza la mwalimu Pedro ukiacha Allan Okello. Agent anasema tayari Engineer Hersi ametuma ofa ya kwanza kwa klabu yake, lakini bado hakuna majibu yoyote kutoka kwa Al Hilal mpaka sasa. Aisee, narudia kusema huyu mwamba anajua sana boli. Endapo Yanga watafanikiwa kuinasa saini ya nyota huyu, hakika watakuwa wamepata bonge moja la mchezaji. Kwa hiyo moja pia kati ya tetesi ambayo inahusu klabu ya Yanga ni juu ya Adama Coulibaly, mchezaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudan ambaye anatajwa kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kiungo mshambuliaji huyo wa Al Hilal Sudan na raia wa Mali Adama Coulibaly ameingia kwenye rada za Yanga rasmi, na taarifa za ndani zinaweza rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said anapambana kuinasa saini ya nyota huyo kutoka Al Hilal.
Ikiwa pendekezo la kocha mkuu wa klabu hiyo Pedro Gonçalves. Kwa ufupi tu, huyu mwamba anajua boli kwa wale ambao wameitazama Al Hilal ya Sudani. Kwa hiyo Adama Coulibaly, Allan Okello, Emmanuel Mwanengo ni moja kati ya nyota ambao wanatajwa kumalizana na klabu ya Yanga. Lakini ukiachana na tetesi hizo za hao baadhi ya nyota ambao wanatajwa ndani ya klabu ya Yanga, nyota mwingine ambaye anatajwa ni Gelson Dala, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Angola bwana. Juzi dhidi ya Zimbabwe aliweza kufunga goli Gelson Dala ambaye anahusishwa kutua ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo juu ya Gelson Dala ambaye ameendelea kukiwasha kule kwenye michuano ya AFCON akiwa na timu yake ya taifa ya Angola na akifunga goli lake la kwanza. Kwa hiyo Dala bwana, moja kati ya nyota ambao pia wanahusishwa na klabu ya Yanga, ni winga mwenye ufundi. Gelson Dala ni winga mwenye ufundi kwenye miguu yake, mwepesi sana na ana maarifa makubwa ya kupenya kwenye ngome ya timu pinzani. Unyumbulifu wake kushambulia 2v1, 1v2 anapenda sana, na hii inakuwa faida kwa wenzake kushambulia space. Amefunga goli zuri kwa jicho la kitaalamu, unaweza sema yeye ni namba 9, kumbe ni kiungo mshambuliaji wa pembeni. Kwa hiyo Gelson Dala pia ni moja kati ya nyota ambao wanahusishwa ndani ya klabu ya Yanga.